Senator Wafula.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Vile vile kushukuru walio wengi katika bunge kunipa nafasi kuongoza kitengo hiki. Lakini vile vile ni kusema kwamba Mheshimiwa Spika, katika kesi ya mwewe na kuku lazima haki iwepo. Unapomnyorosha mwewe atoroke, kuku lazima ukabiliane naye. Mbona alijisalimisha kwa mwewe, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Spika, Wakenya wanatazama. Katika kesi ya Kericho tuliona wanateknolojia wa kompyuta na simu za rununu wakitueleza kule walikokuwa wapiga kura. Na pale maji yalipozidi unga, Mheshimiwa Spika, tukang'amua kwamba kulikuwa na utapeli wa hali fulani, na wajumbe hawa wakachukua msimamo. Na baada ya kuchukua msimamo, Mheshimiwa Spika, bunge hili halikutoa mwelekeo kwa wale ambao walikuwa wanapotosha umma kwa stakabadhi gushi. Jumba hili lisiwe eneo la kutumbuiza Wakenya, Mheshimiwa Spika. Watu wameleta stakabadhi hapa, gavana nashukuru uko hapa, viongozi wa kaunti wako hapa. Mheshimiwa Spika, mimi ni kuomba wote walioleta stakabadhi na kukiri walihusika wapewe nafasi wajisulubishe ama wajining'inize wenyewe. Na iwapo yeyote atapatikana kwamba anahadaa bunge la Senate kwa kusema kwamba alipiga kura na alikuwa ng'ambo, hata ninashangaa Mheshimiwa Spika, kuna wale hawajakuwa bunge miaka miwili na wamepiga kura. Lazima waletwe hapa Mheshimiwa Kenya, waone hawa viongozi gushi ambao ni mashahidi bandia, kesi bandia, ili gavana pia jitetee akitoka hapa awe huru na huru kabisa. Na wale ambao watakabidhiwa na mashtaka pia wakabiliwe na mkono mkali wa sheria. Sasa hapa mimi sijui mbona watu wanaogopa kwamba tukienda kusikiza kesi hati gavana wangu huyu tayari kamba iko shingoni yake amekwisha. Hapana. Na sio kwamba tukiwapa hawa nafasi ni kwamba ni kama Muhammad Ali watakabiliana na gavana kabla hajang'amua chochote atakuwa chini. Hapana. Ni kusema kwamba mchakato mzima uendelee, tuone wale walio ukweli na wale waongo, na Senate ichukue msimamo ambao utaboresha usimamizi wa kaunti zetu. Sasa mimi naomba maseneta ambao tuko hapa, ni kama ule mchezo ambao mtu amepewa, ni mchezo wa Man U na Arsenal, umefanya mazoezi muda mrefu, wakati mchezo unataka kuanza, mtu anasema viatu havipo, kanuni hazikubali kwamba tucheze miguu bila viatu. Huu muda wote ulikuwa wapi kusema kununua viatu kuja uwanjani? Hawa wamejipanga, hawa wamejipanga. Sisi kama mashabiki
What is your point of order, Senator from Meru?
La Senate 105.
Take your seat, Senator Wafula.
Nataka Seneta Wafula ambayo tumekabidhi uongozi jana kwa kiranja mkuu wa walio wengi hapa Senate, ametaja timu ya Arsenal ya kwamba wanafika kiwanjani wanasema hawana viatu. Mimi nimefuata timu ya Arsenal kwa muda mrefu sana Bwana Spika, na sijawahi pata hiyo siku ama nafasi kuwaona ati Arsenal walifika kwa kiwanja wakaanza kusema hawachezi. Kwa hivyo lazima akipeana mifano yake apeane mifano halali na mifano ambayo anaweza thibitisha. Na timu yake sijui ni gani, sijui nasikia ni hii gani hii ya mwisho hii. Hii si ndio? So bwana Spika, lazima awe na ile tunaita kwa Kiingereza statement of fact, sababu kutaza timu kubwa ya Arsenal kwa kejeli hairuhusiwi kabisa.
Order, honorable senators. Nafikiri Senator wa Bungoma alikuwa anapeana tu mfano.
Mheshimiwa Spika,
Tuachane na hiyo hoja, tumwache amalize hoja yake tafadhali.
nadhani kuna utapiamlo wa kufuata umantiki wa hoja zangu. Mheshimiwa Spika, mimi ni kuomba tu viongozi wenzangu kwamba hawa wote wako huru kujieleza. Tayari tumeona pale palipo na shida, lakini tuwasikize. Mheshimiwa Spika, nimekuwa mwanachama wa kamati ya ugatuzi. Donda sugu hili la hawa watu kutengana katika assembly ya kaunti hii hatujajadili hapa, tumekuwa tu tunawapakata pakata tu. Najaribu kutumia lugha nadhifu kidogo. Leo wamekuja hapa tena maseneta wanasema ati sheria haikubali, ati mkondo mfumo. Hapana Mheshimiwa Spika, tusiwe matapeli wa kisiasa. Leo wamejileta, tukabiliane na wao, wajieleze, tuwasikize, tuwaulize maswali, aliye na hatia akabidhiwe, lakini yeyote asiwe na wasiwasi. Hawa maseneta wana akili timamu, wamesoma, wanamcha Mungu na wanapenda haki. Mimi nawatakia kila laheri Mheshimiwa Spika, wenzangu, twende njia ya kusikiza kesi. Na mimi naomba gavana usikuwe na shida.
Senator Olekina.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I rise to support this motion.